Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Karibuni wapendwa, katika tafakari yetu ya leo tumeishia na maneno haya katika Injili ya leo ya mwinjili Mathayo. Nami nakuambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala nguvu za kuzimu hazitalishinda. Kwa maneno hayo tunaingia kwenye tafakari ambayo liturujia ya leo inatupatia ya sikukuu ya ukulu wa Mtume Petro. Basi tunajifunza nini kwenye sikukuu ya leo? Sikukuu ya leo. Neno ukulu linaendana na neno kiti. Kiti ambacho mwalimu, profesa mwenye mamlaka anakitumia hasa katika mafundisho yake. Petro anakabidhiwa mamlaka katika utumishi na hasa katika kutufundisha imani ya kweli. Na warithi wa mitume ni maaskofu wetu. Hawa ndio waliopewa jukumu la kuendelea kutangaza fumbo la Kristo. Kwa nini Petro anateuliwa kuwa mkuu? Sio kwamba anastahili kuliko mitume wengine, sio kwa kujibu vizuri swali la Kristo alilowauliza wanafunzi wake, ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Sio kwa kuwa na akili ya pekee. Tukumbuke kwamba ni huyu Petro ambaye alimkana Yesu mara tatu katika mateso yake. Mungu anamchagua Petro sio kwa mastahili yake. Na hata sisi katika maisha yetu ya kila siku, katika ngazi mbalimbali, katika utumishi wetu, hatuchaguliwi kwa sababu ya mastahili yetu. Vivyo hivyo wale wenye dhamana ya kutangaza Injili hawaitangazi kwa sababu ya mastahili yao, bali neema ya Mungu, Mungu mwenyewe kwa upendo wake, kwa huruma yake na kwa matakwa yake ndiye anayewastahilisha wale anaowapatia jukumu hilo la kusimamia imani. Basi kumbe sikukuu ya leo inatufanya tuwaombee kweli viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu ambaye ndiye wakili wa Kristo hapa duniani na mrithi wa Petro, ili katika shughuli zake, katika utume wake wa kulilinda na kulitetea kanisa, basi Mungu amtie nguvu. Vivyo hivyo sikukuu ya leo inatukumbusha tuwaombee maaskofu wetu ambao katika hatua ya chini ndio wanaolinda imani, ndio wanaokalia kiti kile cha Petro. Lakini pia tukumbuke kwamba kama nilivyosema, wako pale kwa ajili ya kuwatumikia watu, taifa la Mungu. Tuwaombee, na kazi ya kutumikia taifa la Mungu sio rahisi.
Basi kweli Mungu awape nguvu, awatie uhodari katika utendaji wao wa kazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo.